Bwana, ndugu zangu wa Moshi, bwana, sauti ya radi hiyo umesikia? Mandonga mtu kazi, anaga kupoa, anaga mbambamba. Mandonga ni mtu wa power, ni mtu wa maneno bla bla mingi, hamna mfano. Haya sio maneno tu, hata kwenye ngumi kaka, mangumi yapo. Sio masuala ya kusema Mandonga anaongea sana, anashika maiki maneno mengi, tok tok hazina sababu. Bwana, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Superstar wa kwanza Tanzania, Karim Mandonga mtu kazi, kapata umaarufu kwa sababu ya kupigwa. Kuna bondia anakubali kupigwa hapa. Karim kapigwa KO 3. Hizo ndizo zimesababisha kumpa Mandonga mtu kazi kupata umaarufu ndani ya Tanzania. Kazi ni kipimo cha utu, Mandonga kitambulisho cha taifa la Tanzania. Sasa basi, Watanzania wote tukae tukijua hapa tuko ndani ya Moshi, na kesho tuangalie ngumi kupitia wadhamini wa Peak Time, twende kishua. Sasa basi nawaambia, ukiona kiongozi wa chama anachechemea, basi ujue uchaguzi ni mgumu sana. Mandonga sina mbambamba. Huyu alibosnia, wanamwambia alibosnia, alibosnia. Nilikuwa namsubiri kwa wakati wake. Nambadilisha jina leo. Oya, nambadilisha jina leo. Mimi ndo zangu hizo. Kwa sauti yenyewe na power. Anaitwa Ali Mamania. Ali Mamania. Kuanzia leo atake anapigwa, anataka atapigwa tu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Sijawahi poa. Bwana, sijawahi poa. Pambano haya raundi 2, raundi 4, raundi 10 kama na enjoy yani sawa sawa, nimekula mkate wa blubendi na chai ya baridi. Ila sasa mimi mzee wangu wande gwande, pika pika na mishindo mishindo yangu. Bwana, kama ataivumilia afunge traki tupigane. Mimi Karim Mandonga mtu kazi, kokote ninaposhuka bwana, kazi kazi. Yaani ukijua anasema hivi, UKIYAKANYAGA mimi nayanyanyua na ukiyanyanyua mimi nayavuruga. Mandonga mtu kazi, niko ndani ya Peak Time. Meja Semunyu kanileta ndani ya Moshi. Mandonga ni bla nyingi, Mandonga maneno mingi. Ukitaka tupigane mtaani baridi, ukitaka nikufate kwako baridi, unavyotaka wewe mimi naweza vyovyote vile. Mimi mtu kazi, sio maneno tu. Mimi si mtu kazi. Yaani ukitaka ubaya chako. Ukiona kiongozi wa chama anachechemea, basi ujue uchaguzi ni mgumu sana. Ogopa matapeli. Nyumba haiuzwi ya Karim Mandonga mtu kazi. Ina uhakika kesho mtaangalia burudani na mtaenjoy. Mambo yote mtayaona. Ile ngumi ya Sugunyo, ngumi ya Ndoige, ngumi ya Peresu Peresu. Kila ngumi unaitaka kuiona. Bwana, wanasema hivi, utamu wa ngoma ingia mchezo sio kweli. Gusa ya kanyage ili unate. Ukinata kwenye simaku ya teni, wewe ahadi yako ni kifo. Na hii kaa ukijua, ukipigwa na Mandonga safari hii inatakiwa utangaze. Usipotangaza unakufa au unapata maradhi yasiyotibika. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ola, kesho ni mbaya. Wakazi wa Chuga wote mkaa mkijua tunakwenda sasa kula kisusio. Kisusio tunakwenda kula sasa. Tunakwenda kula kisusio. Wanasema hivi, aikambe nyula aina kwele babu, shimbo ni mashisha mashisha chafu, aina kwele babu.
Kwa jina naitwa Amani Bariki Show. Nimejiandaa vizuri mpaka sasa hivi niko mkoani Kilimanjaro, mkoani nyumbani kwetu. Kilimanjaro nyumbani kwetu, mkoa Machame, na mechi inachezewa nyumbani. Ina maana nifanye mazoezi ya kutosha sana. Mwili Pesa ana mwendo kwangu kwa sababu hawezi kupata ushindi nyumbani akiwa nyumbani, kwa sababu nimejiandaa vya kutosha na ninamtamani sana kwa sababu kanitaka na nimetoka, kwa sababu mimi ndo namtamani zaidi. Mimi nawaomba mkoa wa Kilimanjaro, Arusha Kaskazini watoke kwa wingi waje Kili Box wasapoti mchezo huu wa boxing, maana ndio first promoter Semunyu kuleta kuangalia vipaji. Tupo tunawakilisha Kilimanjaro na mabondia wote ambao wamekuja kwa kesho kupambana siku.
Huyu ataongea maneno mengi, lakini kwa watu ambao wanifahamu na watu wasioshuhudia michezo yangu, na mimi mtakuwa na imani na mimi na sitoangusha tena. Tutafanya kazi mzuri na wafurahisha watu wa Moshi, kazi itakuwa mzuri na tutaondoka tukiwa salama. Kwa hiyo ushindi uhakika kwangu, promise.
Wasahalani walimjabati salam marhaba. Alikasusu dawa, alikasusu tiba. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, leo katufikisha mimi na ndugu yangu mpinzani mwenzangu Ismail Galiatano tukiwa tuna afya bora.
Na tukiwa ndani ya weight. Mimi nawaambia wapenzi wa Moshi, asanteni kwanza kwa support yenu mmeonesha, mmekuja kwa wingi. Pia na Mungu awajalie kesho mje kwa wingi, muje muone radha kama wanavyosema wao, ngumi radha katika radha. Mimi mzee Alikasusu ni zamu yao pia tena kuonyesha kasusu jeshini. Kwa hiyo wajiandae kunywa ngumi meza kumeza. Alikasusu mjarabu, ahlan wa sahlan.
Kwa majina naitwa Sala Alex, ni bondia kutoka Arusha. Kupima uzito tumeshamaliza, vipimo vimeenda sawa, uzito uko sawa, tunamshukuru Mungu, mabondia wote tupo sawa. Hilo sio swali, nijibu kwamba tumepanga vizuri, tupo vizuri sana, tumejipanga vizuri, ajipange kwa hilo. Ya pili, yani ya pili amalize. Nilishamwambia toka mwanzo, ya pili amalize. Hatuangalii hilo, tunaangalia ngumi. Sawa, hatuangalii ukongwe, umri wala nini. Kama ingekuwa ni ngumi ni umri, basi hata mimi nisingecheza leo. Ningecheza umri wangu. Ngumi za pambano la kesho ambayo itaanza kuanzia saa 12 hapa EMS Moshi. Tumejipanga vizuri, utafurahi na utaenjoy. Na wanawake tupo wa kutosha. Tuendelee kuwezeshwa, wanawake tunaweza. Kwa yule ambaye anafikiria kumsupport mwanamke, nadhani tunaonyesha sisi mfano kwamba tunaweza. Tuko vizuri, tuko wengi zaidi ya zaidi. Mapromota tunawakaribisha sana.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma